Hallelujah, Jesus. I am Cosman. Hallelujah, Elder.
Mama
Take two. Elder Cosman E. Sims.
na mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
And we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Amen. The joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ndio nguvu yetu.
Amen. And this is part 6 of our lesson.
Haleluya. Sehemu ya 6 ya somo hili zuri, kuwa na rehema, jinsi ya kuishi na rehema na watu wa Mungu na watu waliotuzunguka.
Hallelujah. Having compassion. Having compassion. And we had ended with not God resists the proud, but give grace unto the humble.
Tumemaliza kipindi kilichopita kwamba Mungu anapinga wenye kiburi.
Humble yourself in the sight of God, and he will lift you up.
Yaani tujinyenyekeze mbele za Bwana naye atatuinua.
Amen. Not to be proud.
Kutokuwa na kiburi.
God resists you proud. He don't want nothing to do with pride. Don't have proud or proud in your vocabulary.
Mungu hapendi wanaojitakabari.
I'm grateful.
Kataa hiyo kabisa. Kuwa unashukuru, usipende kusema najivunia kitu fulani.
I'm thankful. I thank God.
Sema namshukuru Mungu kwa kitu fulani,
Amen. But we even got saints talk about how proud they are, and they know that if you know the scriptures, and especially a man or a woman of God, and you know God resists the proud,
jambo fulani, kwa mtu fulani. Ukijua maandiko, kama wewe umeokoka, unajua Mungu anapinga wenye kiburi.
you don't fear that.
Uogopi?
You don't need God with you.
Hutaki Yesu awe Mungu, Bwana Yesu awe na wewe?
If God say not to be proud,
Kama Mungu amesema usiwe na kiburi,
why you still say, I'm proud?
kwani bado unatumia hilo neno najivunia?
And then you teach the flock, teach the children of God to be proud
Unawafundisha watu walio unaowasimamia wawe na kiburi, wajivunie, wajivune,
and to have pride. Because that's what it is, to have a feeling of pride.
kuwa na majivuno.
And these days it's defined totally. Now they got a twist to it
Na siku hizi maana sasa iko tofauti kabisa, maana ambayo sio ya kibibilia kabisa.
with adding effeminate, being effeminate,
Hizi ajenda za ushoga wanatumia hilo neno kujivunia, majivuno.
and being pride as being one. So you're teaching, we have to be careful that we don't cause the people of God to stumble at the word of God.
Tunasema tu waangalifu, mtumishi wa Mungu anasema isababishe watu wa Mungu wakajikwaa katika neno,
Amen. By telling them the truth.
ambao wanakuambia kweli, ukiwa mfano wa neno lake.
And then being an example of God's word. Amen. Somebody said, well, you being hard. No, uh-uh. That's righteous judgment. Why? Because, like he's written in, I believe, Leviticus 18 and 22, that for a man to lay with another man as a woman, it's an abomination.
Imeandikwa kwenye kitabu cha Walawi 18:22 kwamba ni kinyume, ni makosa, machukizo kwa mwanaume kulala isipopaswa na mwanaume mwenzie.
That's not judging nobody. That's the word of God.
Hatumnukuu mtu, tunanukuu neno la Mungu.
He created male and he created female.
Ameumba mwanamume na mwanamke.
Amen.
Amen.
It was no she-male, was nothing in between.
Hakuumba chochote hapo katikati.
We don't serve a God of confusion, but he wants everything to be done decently and in order.
Tofauti. Hatumtumikii Mungu wa michanganyiko, bali anataka kila kitu kienende kwa utaratibu.
The head of the woman is the man, and the head of man is Christ. Amen.
Kiongozi wa mwanamke ni mwanaume na kiongozi wa mwanaume ni Kristo.
There's an order. You say, well, what are you talking about?
Ni utaratibu.
Pride. God resists the proud.
Hii neno la kujivunia. Bwana anapinga wenye kiburi.
Humble yourself in the sight of God, and he will lift you up, exalt you.
Jinyenyekeze mbele ya Mungu naye atatuinua kwa wakati wake. Akiona kuna umuhimu wa kutuinua, wengine hana haja kutuinua chochote.
Amen. It's righteous judgment when you tell people that are proud to repent.
Atusaidie tu Isaka. Haleluya.
Amen.
Inabidi kama hilo neno Mungu analitumia, tutubu, tuamini Injili, tusaidie watu watubu, waamini Injili, waishi utakatifu, waishi maisha bora ambayo Mungu amewatengenezea.
And believe the gospel. Believe the word of God. And you will find mercy. You will find salvation. And many that are caught up in that lifestyle, God had brought out. God has saved. Amen.
Wengi waliokuwa katika maisha ya hivyo leo ni watumishi wa Mungu wazuri sana, watakatifu, wanatunza utakatifu sana, wana familia zao.
When they repent. Amen. He washed their sins away because they wanted to be saved.
Walitaka, waliamua, ninatoka, ninaachana na haya mambo.
Amen. Amen. That having compassion.
Amen. Haleluya.
And you should be able to minister to those that are effeminate, that have that lifestyle without being vexed or anything else. Hey, we all sinned and came short of the glory of God.
Tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Many of us got secret sins that we don't even want to discuss with anybody. The only one we had to take it to was Jesus to fix it.
Wengi tulivyookolewa, kwa kuna dhambi zipo ambazo hatukuweza hata kushirikiana na mtu yeyote isipokuwa kwenda kwa Yesu.
I'm sure that it's something that we all done that we don't feel good about even discussing, that the only one that we could have took it to was Jesus.
Inawezekana kuna mtu ametenda dhambi ambayo anayeweza kwenda kumwambia ni Yesu tu na mtumishi wa Mungu unayemwamini.
But how many people that you have met, hallelujah, along the way, that seen your anointing, that knew
Wangapi ambao wameona ulivyobadilika, una upako, una mafuta ya Bwana,
that you was a child of God, knew that you was a man of God, and they came and gave you a secret that was on their heart
wakaja kukwambia siri iliyokuwa moyoni mwao, kuongea na wewe ambao hawezi kuongea familia, wanafamilia wao.
to discuss with you about that they wouldn't even talk to their own family member. Amen.
Amen.
And God give you a word for them.
Chunga hiyo kwanza, chunga kwa karibu sana.
Hallelujah. How many times has that happened?
Ukikosea hapo unaikosa mbingu na unahukumiwa vizuri sana hapa duniani na milele.
Hallelujah. If you're walking in the Holy Ghost, if you're a true child of God, you serve the Lord with all your heart, God will use you, amen, and give you a word for that person.
Ukitembea katika Roho Mtakatifu, wewe ni mtoto wa Mungu kweli, unamtumikia Mungu kwa moyo wako wote, Mungu atakutumia, atakupa neno kwa mtu huyo.
Amen. They look at you and they see the anointing and they got to get a word.
Amen.
They're hoping that they can get a word from you for their problem, for their situation.
Anakuja kwako apate neno kutoka kwako kwa shida yao, kwa hali yao.
They're asking for help without asking for help.
Wanaomba msaada bila kuomba msaada.
People crying out.
Watu wanamlilia, wanalia, wanapata shida.
But they will come to you and they will ask you. So you got people on your job that will come to you before you even hit the clock and ask you, can you pray for them?
Kuna watu kazini wanatudakaga mapema, wanakuomba, naomba uniombee na shida fulani.
Or somebody's having a problem, or somebody having an operation, somebody's sick, can you keep them in prayer?
Mtu anataka kufanyiwa upasuaji, au mtu anaumwa, au mtu ana shida fulani.
Amen.
Amen.
Let your light shine.
Wacha mwangaza wako unaung'ae.
So I just want to touch on that because I gave the example, hallelujah, early of Hezekiah being lifted up with pride.
Natoa mfano hapo awali wa Hezekia, alikuwa ameinuliwa na kiburi sana,
And how God, he repented unto God and God granted him mercy.
akatubu, Mungu akampa rehema.
Nebuchadnezzar being lifted up with pride.
Nebukadneza naye
That God, hallelujah, brought him to his knees eating grass.
Mungu alimshusha magotini, akawa anakula majani.
Hallelujah.
Haleluya.
But he didn't utterly destroy him because he, hallelujah, he repented unto the Lord.
Hakumteketeza, maana alikuja akatubu, akili yake ilimrudia, akaamua kutubu.
I gave you an example of Jonah. I gave you an example of Naaman, the fool.
Tumetoa mfano wa Yona na Bali mpuuzi.
His name means fool, be senseless.
Haya ni hana hekima.
It's things that we do foolishly and senseless.
Kuna vitu tunavyovifanya bila hekima.
But God don't want us to be fools, but he wants us to be wise unto salvation.
Mungu hataki tuwe kosa hekima.
The gods that beat and mocked Jesus,
Angalia wale wa askari waliompiga Yesu na kumdhihaki,
crown of thorns on his head, beat him with a rod, spit in his face.
kumvalisha taji la miiba, wakimtemea mate usoni.
Mercy, Jesus.
Rehema Bwana, rehema.
Mercy, God. Oh, hallelujah.
Haleluya.
They were lifted up with pride.
Wanunuliwa na kiburi.
Hail, King of the Jews. And they smote him.
Wakampiga hivyo, wanamdhihaki kwamba ni mfalme wa Wayahudi.
Elisha the prophet told Naaman, go and wash in the river of Jordan to be healed of your leprosy.
Elisha nabii alimwambia Naamani, akamwambia aende kujiosha kwenye Jordani apone.
He didn't want to do it. He didn't go down there to the river, me a king. I think he was a king.
Alikuwa ni mfalme,
Go down there and get into that dirty water. I ain't doing it.
aende kujisafisha ukoma.
But then he thought about it, and he went down, and he was cured of his leprosy.
Aliwaza, kaenda akaponywa.
But beforehand, he was lifted up with pride. His pride was saying, don't go down in that dirty water.
Kabla ya hapo alikuwa na kiburi, anaona niende kwenye maji ya machafu.
But Jesus anointed a blind man and told him to go wash in the pool of Siloam. A blind man.
Bwana Yesu alimpaka matope mtu machoni, akamwambia akanawe.
He would miss his blessing if he didn't do what the Lord said do.
Asingetii, angeacha kutii asingeponywa, kosa baraka yake.
Naaman would have missed it. He would have missed his blessing if he didn't do what Elisha told him to do.
Naamani asingepata uponyaji wake kama asingesikiliza Elisha alichomwambia.
Whatever the Lord say, whatever the man of God, a true man or woman of God is saying to you, whatever they saying to you, and the instruction that they give him, thus says the Lord, do it.
Mtumishi wa Mungu wa kweli akikwambia neno, wewe litii.
You don't want to miss your blessing.
Hutaki ukose baraka zako.
I heard a story about somebody being stranded out in the ocean,
Alisikia mtu ambaye alikuwa baharini huko,
and here it is, a little fishing boat go by. Oh, go ahead, that's all right.
kiboti kidogo kikapiga, kikapita, akasema hamna shida, niko sawa.
Here's another boat come by, a little boat.
Kingine kiboti kidogo kikapita, hapana, niko Yeye anataka jinsi ya kuokolewa, yani anachagua.
No, they're real particular about How to be rescued. They waiting on a passenger boat.
Anasubiri meli kubwa, merikebu kubwa.
That boat may not come.
Inawezekana hiyo merikebu kubwa isije.
You got to take the first ride coming, amen, because that may be your last.
Inawezekana ndio hiyo hiyo.
Praise the Lord.
Yaani neno unalolisikia inawezekana ndio hilo hilo la mwisho. Badilika tu.
Trying to be particular.
Badilika kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
So we have to be careful. And even Apostle Paul, hallelujah, persecuting the church, had letters written by the Pharisees, by the priests, to lock up anybody he come by that's supposed to be a Christian.
Alikuwa na hiyo maelekezo, amfunge mtu yoyote ambaye ni Mkristo.
But that Damascus Road where he met the Lord, oh, hallelujah,
Akakutana na Bwana na Damascus.
changed all that, turned all that around.
Barabara ya Damascus limbadilisha moja kwa moja.
And the prophet Ananias said, Lord, you want me to go to him? He locked up the saints. He persecuted the church. He said, go to him.
Hata aliyetumwa kwake alikuwa na wasiwasi, yule anaua Wakristo yule, niende kwake kweli?
For I will show him many things that he has to suffer for my name's sake.
Na kweli Bwana alisema na alitimiza kwamba atateseka kwa ajili ya jina lake.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Tuwe waangalifu sana.
Paul did a great work. Amen.
Paulo alifanya kazi kubwa sana kwa ajili ya Bwana.
But we're going to go into another portion of our lesson.
Tutamalizia somo.
And we touched on it earlier about not having respect of person.
Tulizungumzia kuhusu upendeleaji, kubagua.
James 2:1. Read verse 1. Hallelujah. Verse 1, 2, and 3, please.
Nitasoma katika jina la Bwana 1 mpaka 3. Ndugu zangu, Yakobo 2. Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na masikini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkistahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule masikini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu.
Hallelujah. James 2:1. My brethren, have not the faith of our Lord Jesus Christ, the Lord of glory, with respect of person. For if there come unto your assembly a man with a gold ring and goodly apparel, and there come in also a poor man in vile raiment, are ye have respect to him that wear the gay clothing, and say unto him, sit thou here in a good place, and say to the poor, stand thou there, or sit here under my footstool? Are ye not then partial in yourselves and become judges of evil thoughts? Read verse 4 only.
4. Je, hamkumfanya hitilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu?
Hallelujah. Verse 5. Hearken, my brother. Have not God chosen the poor of this world rich in faith and heirs of the kingdom which he hath promised to them that love him? But ye have despised the poor. Do not rich men oppress you and draw you before the judgment seats? Do not they blaspheme that worthy name by which ye are called, which is Jesus?
Yeah.
If you fulfill the royal law, hallelujah, the royal law according to the scriptures, thou shalt love thy neighbor as thyself, you do well. But if you have respect of person, you commit sin
Yes.
and are, hallelujah, convinced of the law as transgressors. Amen. Read those verses, please.
Amen. Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua masikini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme Aliyowaahidia wampendao? Bali ninyi mmemvunjia heshima masikini. Je, matajiri hawawaonei ninyi na kuwavuta mbele ya viti vya hukumu? Hawalitukani jina lile zuri mliloitwa? Lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vema. Bali mkiwapendelea watu, mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji.
Amen.
Amen.
Amen. So here, if not to have respect of person. If somebody come in that's rich, and you've seen it numerous times, even politicians, they let come up to the pulpit.
Wanasiasa wanakujaga kwenye madhabahu, wanaruhusiwa kuingia madhabahu.
Keep that politics during the week at home.
Mtunze nyumbani, yani ongea naye nyumbani.
That politicians don't have no place in the pulpit.
Wanasiasa hawana sehemu yoyote katika madhabahu ya Bwana.
Vote for me and I'll set you free. No, Jesus will set you free.
Eti nipeni kura nitawawekeni huru.
You're not coming into the pulpit to launch a campaign or try to win votes on the Lord's day.
Yesu ndio anatuweka huru. Usije siku ya Bwana madhabahuni au siku yoyote madhabahuni kupata kura.
But you know what? It's not on my watch. But if it is on my watch, it ain't happening.
Lakini ikiwa ni mimi ndio nimepewa hiyo jukumu, haitatendeka.
There was a time that, hallelujah, the pastors will monitor those that came in to preach.
Kuna baadhi wanaoruhusu hayo mambo. Kuna wakati ilikuwa kabla hujahubiri mahali
Now they're allowing any and everybody to come to the pulpit.
lazima uchunguzwe. Sasa hivi wanaruhusu mtu yeyote,
If it's a movie star, they allow them to come to the pulpit.
hata kama ni mcheza sinema anaruhusiwa, mradi anatoa hela.
If it's a music, a musician or a music person, a popular music person, they come to the pulpit.
Mwimbaji maarufu anaruhusiwa,
A politician that's trying to get votes and they trying to rub shoulders with, you can come to the pulpit.
mwanasiasa anatafuta kura anaruhusiwa.
No, you're going to take the low seat. That's what you're going to take. And we're going to bring a mic to you. Because we on holy ground.
Kama huyo atapewa mic huko kwenye kiti, hiyo ni eneo takatifu, nyumba takatifu ya Bwana.
We on holy ground. Amen.
Amen, haleluya.
Praise the Lord. We're not showing over. And when it comes to the poor,
Unapokuja kwa masikini, wacha wakae wanapotaka,
let them sit where they're going to sit. Don't put them all the way in the back near the door and all of that.
kwa sababu nguo zao sijui ni chafu mbali. Hapana, umemfuata Yesu.
Yeah, the deacons got the front row. All right, okay. But
Unaweza kuwa na vitu vya watumishi, hiyo ni sawa, mbele.
when it comes to the poor, not to have respect of person. You're going to give leeway to those that are rich or those that look good. You talk about with the gay clothes, with the good clothing, looking real good, dressing real clean. But somebody coming off the street that's homeless or whatever, you're going to make sure they near the back door so you can rush them out where they can have a quick exit.
Amen. Amen.
No, that's respect the person. And the word here, James 2:9.
Yakobo 2:9
If you have respect of person, you commit sin.
tunaambiwa ukiwa na upendeleo unabagua watu, unatenda dhambi,
And you're a transgressor of the word of God, of the law.
umelikosea sheria, umeikosea sheria ya Bwana.
Amen. The word of God said the way of a transgressor is hard.
Amen. Na Bwana Yesu alituambia mwenyewe, njia ya mvunja sheria, ya mtenda maovu ni ngumu.
And unfortunately, that's how a lot of people are. They're hard. They're not easy to get with.
Bahati mbaya wengi wameamua kuwa hivyo, kwamba ni wagumu, kufanya safari ya kwenda mbinguni kuwa ngumu.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jeremiah, hallelujah,
Yeremia 31:3.
31:3. The Lord have appeared of old unto me, saying, Yea, I have loved thee with an everlasting love. Therefore, with loving kindness have I drawn thee.
Amen.
Read that, please.
Yeremia 31:3. 9:25. Sorry.
And I just want to touch on that when it comes to through love and kindness have I drawn thee.
Yeah. 3.
The Lord delight in our testimony.
Bwana anapenda shuhuda yetu. Shuhuda, go ahead.
Yes, go ahead and read that, please.
Tasoma katika jina la Bwana. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Amen. Through love and kindness have I drawn thee. Love and kindness to those in need, having compassion and making a difference. We have some stories in the Bible, for example, that we can live by, that we can preach, old and new.
Kuna mifano kwenye Biblia kutufundisha
The Lord says something a little old, something a little new.
kwa ajili ya kuishi na kwa ajili kama mfano fundishia.
Amen. And there was, hallelujah, there's a story about a man of God that was working in his truck. And he saw a man walking up the street drunk.
Kisa cha mtumishi wa Mungu alikuwa anafanya kazi akakwama, akaona mtu anatembea mlevi,
And it was in his heart. He had compassion on the man to question him about his condition, because he don't want the man to get hit in the street or anything like that.
akamhurumia. Alikuwa anamhurumia asije akagongwa na gari,
Or he just needs to see whether he needs some assistance.
akaona kama anahitaji msaada,
So he talked to the man. He asked the man, can I talk to you?
akaongea naye, naweza kusaidia?
He approached him gently.
Naweza kuongea na wewe? Alimendea kwa heshima, utaratibu.
And the brother in the Lord asked him, he said, you all right, man? You having any problems?
Una shida yoyote?
And he began to talk about his fiance that he wants to marry,
Huo ni ushuhuda wa kweli tulikuwa na mtumishi wa Mungu huko. Akazungumzia kwamba mchumba wake ana shida huyo.
and her being HIV positive.
Yaani huyo baba alikuwa mlevi, mchumba wake alikuwa amegundulika ana ukimwi.
Right then and there, the minister or the man of God, he began to say, help me, Holy Ghost.
Hapo hapo mtumishi wa Mungu huyo akaanza kusema, Roho Mtakatifu nisaidie.
It was one of those moments.
Ilikuwa nyakati hizo, nimhudumiaje huyo mtu?
And he said, you look like, he said, have you been drinking? He said, the man said, yeah, I've been drinking pretty heavy.
Akasema umekuwa unakunywa pombe? Akasema ndio, nimekuwa ninakunywa sana, nimekata tamaa ya maisha kabisa.
I'm just so depressed and so upset. And the man of God said, well, do you love the Lord?
Akamuuliza, unampenda Bwana?
He asked him, do you love Jesus?
Mtumishi wa Mungu akamuuliza mlevi, unampenda Yesu?
And he said, yeah, I love the Lord.
Akasema ndio, nampenda Bwana.
And he knew he had something to work with.
Akajua, nina mbegu ya kuanzia hapa.
Hallelujah, the name of Jesus, the love of Jesus, the respect of God's church and God's word.
Jina la Yesu, upendo wa Yesu, kuheshimu kanisa la Mungu na neno lake.
Amen. So he said, well, and it's not to be offensive to you,
Akaanza kumhudumia. Akasema sio kwamba nikukwaze,
that drinking your way out of it ain't going to solve your problem.
kunywa pombe hakitatoa tatizo,
Because whether it's in the Old Testament
kwa sababu agano la Jipya na la Kale.
or the New Testament of the Lord, that to be a drunk, you can't go to heaven.
Ukiwa mlevi hutaingia mbinguni.
So I advise you, my brothers, to put down the Bible and pick up the goodness of the Lord.
Nakushauri weka chini chupa hizo,
Pick up his word.
chukua wema wa Bwana, chukua neno lake,
You'll do better. You'll feel better.
utajisikia vizuri zaidi. Inua neno la Bwana.
But this woman, your fiance, you say she has an AIDS.
Huyo mwanamama, huyo mchumba wako unasema ana ukimwi,
And he began to have a discussion with the man of God.
kaanza kuongea naye, ana ukimwi, nilikuwa nataka kumuoa,
He said, yeah, she got AIDS, and I was going to marry her, but it broke my heart, and I just don't know how to take it.
imenivunja moyo sana, sijui nifanyeje.
And the man of God asked her, do you love her?
Nimeshamwambia, akamuuliza unampenda?
He said, yeah, I love her.
Sema nampenda, sipendi nimwache.
I don't want to leave her. The man of God advised him not to leave
Mtumishi wa Mungu akasema, akamshauri usimwache, muoe, oaneni, mwamini Mungu, atakuhitaji zaidi siku zinazokuja kabla kuliko za zamani,
her, and that she would need him even more than she did before, and that God can work it out.
na Mungu anaweza akatengenezea njia.
And the man of God said he received his counsel.
Yule mtumishi wa Mungu akatushuhudia kwamba alipokea ushauri ule,
And the man of God said, can we pray?
sema tunaweza tukaomba pamoja.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
And the man of God began to pray with the man in Jesus' name.
Akaanza kuomba naye kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
For a blessing upon his life.
Kwa ajili ya baraka katika maisha yake,
For a blessing upon his union.
kuombea ule ndoa yao.
Amen.
Amen.
And there's a testimony that one sister, where she had AIDS,
Kuna shuhuda moja ambayo dada mmoja alikuwa na ukimwi, hakujua kwamba atakuja aolewe,
never thought that she would be married, thought that she would, maybe even thought that she would be dead.
ajua kwamba hatakuwa hai.
But she's married today.
Ameolewa leo,
She got 4 healthy children.
ana watoto wanne wana afya.
Hallelujah. Even the technology, God had made a way for those that were dropping like flies from AIDS epidemic.
Haleluya. Bwana ametengeneza njia, wanaishi.
They have something to help cure and how you say, keep it Keep it down. Keep it from overcoming people.
Kuweza huo ugonjwa usiwaangamize watu.
But the miracle is God blessed her with life and blessed her with a family.
Ushuhuda ni kwamba amembariki na familia na uhai.
I don't know. But hey, it ain't everything medicine, but God still performed miracles.
Mungu anaponya kwa dawa na kwa maombi.
Amen. Miracles and wonders are done in the church.
Yes.
Miracles and wonders are done among God's people.
Maajabu yanafanyika kwa watu wa Mungu.
Amen.
Yes.
What the doctor can't do, what medicine can't do, God is able.
Madaktari wakishindwa, Mungu anaweza.
And this woman, she got 4 kids, hallelujah, and got a husband, and they living happy.
Na watoto wanne na mume na wanaishi.
Amen.
Amen. Haleluya.
So the advice that the man of God gave the man,
Ushauri aliompa mtumishi wa Mungu,
when I heard the testimony, I knew the Lord had blessed in the situation.
nisikia shuhuda hiyo, alijua Bwana alitenda, ilionekana.
A woman, hallelujah, a man, another brother in the Lord that I heard another story, that he went to the loan officer, and the loan officer was a female.
Kaka mwingine katika Bwana, nilisikia shuhuda hii, alienda kwa anayetoa mikopo, alikuwa ni mwanadada,
And the woman, I believe, recognized his anointing.
kaenda benki fulani. Yule mtumishi, yule dada anayefanya kazi pale kwenye mikopo, aligundua huyu mtu ni ameokoka.
And the woman went, she went 360 degrees
Ghafla akaanza, akashtukia yule mama anaanza kutoa kuongelea mambo ya mikopo.
from discussing the loan that he was applying for
Yule mkopo alikuwa anaenda kujaza fomu,
to about her marriage.
akaanza kuongelea ndoa yake.
Now, people will come to you instead of, they will disclose to a man of God, a woman of God, their deepest secrets
Watu watakuja, mtumishi wa Mungu, mambo yao ya ndani kabisa, siri zao za ndani, kupata majibu au neno kutoka kwa Bwana.
to get an answer or a word from the Lord. If they can get it from the man of God, if they can get a word for their problem, their situation.
Wakipata neno kwa ajili ya hali yao iwasaidie.
The man of God said, that shared this with me, said that first when he sat down, he discerned
Mtumishi wa Mungu aliyeshiriki ile alisema, kwanza alipokaa alipata upambanuzi
that she was flirting with him.
kwamba kama alikuwa anataka anamtaka urafiki,
She was making herself open to him.
jinsi alivyokuwa anaongea, alikuwa anajifungua kwake kwa urafiki.
But at the same time, he was married.
Lakini yeye huyo alienda kujaza fomu alikuwa ameoa na yeye alikuwa ameolewa.
And she was married. But people look for an opportunity when there's a discrepancy in a marriage
Watu wanatafutaga njia kwa kuna shida kwenye ndoa ambao hawajaokoka,
to divorce and move on.
kuachana eti waende waanze upya.
And the woman, she had opened up to the man of God
Akawa amefunguka kwa huyo mtumishi wa Mungu.
that her and her husband are not communicating properly.
Alivyojua ni mtumishi wa Mungu akasema hawasiliani vizuri,
They always are in a disagreement and short of a fight.
wanabishana muda mwingi na wanagombana sana.
And that man of God remind her of him.
Mtumishi wa Mungu akamkumbusha. Alimkumbusha yeye mwenyewe.
Oh, mercy, Lord.
Haleluya. Yeye mwenyewe alikuwa anapitia shida kwenye ndoa,
But the man of God, he stayed in the Holy Ghost.
lakini alibaki katika Roho Mtakatifu. Hakusema naye alikuwa na shida ya ndoa.
And having compassion, he began to counsel her about reconciliation.
Akawa na huruma wakati ule, akaanza kumshauri kuhusu kupatana, patanisho.
And said the words in which he said that God had given him
Maneno aliyompatia kumwambia huyu mama kuhusiana na hali yake
concerning her situation was to go and to sit down and talk to him.
ni kwenda kukaa chini aongee naye, azungumze naye.
The Holy Ghost had revealed to the man of God that it's your communication.
Roho wa Mungu akamtumia mtumishi wa Mungu akamfunulia kwamba tatizo lilikuwa ni mawasiliano tu, kuongea.
That if you sit down and you talk to him
Ukikaa ukaongea naye
in a soft voice,
kwa sauti ya utaratibu,
that everything's going to be all right.
kila kitu kitakuwa sawa,
That you'll be able to reason with one another.
mtaweza kujadiliana mkasuluhisha.
And the man of God said he went the next day to see whether his loan was approved.
Mtumishi wa Mungu akaenda kesho tena kufuatilia mkopo wake.
The woman was rejoicing.
Huyu mama alikuwa na furaha kubwa sana, alikuwa na shuhuda.
She had a testimony. Me and my husband are together.
Mimi na mume wangu tumeelewana.
She began to bless God.
Akawa anambariki Bwana, akaanza kuliinua jina la Bwana Yesu.
She began to lift up the name of Jesus.
Yule mama,
And the man of God said when he left, he left rejoicing and saying to God be the glory for the great things he's done.
mtumishi wa Mungu alipoondoka alikuwa na yeye amefurahi, amebarikiwa. Akasema jina la Bwana libarikiwe kwa mambo mema anayofanya.
Oh, hallelujah. He is the Prince of Peace.
Yeye ndio mfalme wa amani, ndiyo Mungu mkubwa.
He is the mighty God. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
And then the last story I want to share with you is that there was a man of God on the job,
Na ya mwisho Shuhuda ya mwisho. Kuna mtumishi wa Mungu kazini kwao,
and it was a young minister.
kulikuwa kuna kijana ndio ameokoka sio muda mrefu, mtumishi wa Mungu kijana
And he was on fire for the Lord. So he began to off and on minister to the young minister, and the young minister would ask for advice concerning ministry and share scripture.
akaanza akawa anamuomba ushauri kuhusu huduma na maandiko.
And one day, they on a break, they were sitting out in the car, and the young man wanted to talk to him
Siku moja ulikuwa kwenye break wamekaa, kijana akataka kuongea na mtumishi wa Mungu
about certain things concerning ministry.
kuhusu mambo fulani kuhusiana na huduma,
Okay? And he disclosed by accident
akamshirikisha kwamba kwa bahati mbaya
that he wasn't married, but he was living with a young woman.
alikuwa hajaoa bado anaishi tu kienyeji na mama dada fulani.
And the man of God let him know
Mtumishi wa Mungu akamwambia,
that your ministry, you don't have a ministry
huna huduma ikiwa unazini, uko kinyume na mapenzi ya Mungu, unazini.
working against the word of God. Hebrews 13:3.
Waebrania 13:3.
Marriage is honorable,
Ndoa na iheshimiwe,
but the bed undefiled.
na kitanda kisiwe kimenajisiwa,
But whoremongers, and the bed undefiled.
na kitanda kisinajisiwe.
But whoremongers, God will judge.
Wazinzi Mungu atahukumu.
And you can't say that you're one with Christ
Huwezi kusema wewe umeungana na Kristo na mtumikia Yesu unaishi katika dhambi, haiwezekani.
and living in sin. The young minister, his head dropped.
Yule kijana kichwa kikainama, akasikitika.
Why? Because he just, now, as a man of God, the man of God that shared this with me,
Alijua ni kweli. Mtumishi wa Mungu aliyenishirikisha hili alikuwa yuko sahihi kabisa kwa kumsahihisha, kumwambia kwamba nini alitakiwa kufanya kurekebisha,
he was right by correcting him and telling him what he needed to do to correct that, to keep a ministry with God.
kuweza kuwa na huduma.
Whether he had his ministry before he met this young lady or after he met this lady, it don't matter.
Haijalishi ni wakati gani alipata hiyo huduma.
You stand with her, you committing fornication, and it goes against God's word.
Kuishi naye ni uzinzi, ni uasherati. Samahani.
And you can't minister, you can't do as I say and not as I do.
Huwezi kuwa mtumishi wa jinsi hiyo.
And the young man, next thing you know it, you start hearing about wedding bells, about him getting married a certain date.
Akaanza kusikia harusi, anaolewa tarehe fulani.
And the man of God said he rejoiced.
Mtumishi wa Mungu akafurahi,
Why? He didn't get an invitation.
hakupata mwaliko,
But at the same time, he rejoiced because the young man took wise counsel.
lakini amfurahia Bwana kwa sababu huyo kijana alichukua ushauri mwema.
And for even some years that went by, he found out that he was still in ministry.
Hata miaka ikaenda baadaye akajua kwamba bado anaendelea kuwa katika huduma.
Amen. Amen.
Amen.
This concludes part 6 of our lesson, having, hallelujah, compassion.
Tunamaliza sehemu ya 6 ya somo letu,
Amen. And these stories
kuwa na huruma. Hizi shuhuda
that are said is to the edifying of God's body, to encourage you in the Lord,
nilizotoa ni kujenga mwili wa Kristo, kukupa nguvu katika Bwana,
to have compassion.
kuwa na rehema, hudumia watu wa Mungu.
Amen.
Amen.